I made it. This is DC Mwijaku Kasri.
Hello, mambo vipi? Naitwa Binti Kigoma aka shangazi yenu bwana. Leo bila hiana nimpongeze ndugu yangu Mwijaku, mjini hajaja kushangaa mataa. Sasa bwana, pole yao wale ambao walikuwa wakimuona Mwijaku akiposti uchawa kitu gani, kumtukana tu vipi sijui na nini, kumbe hawajui kama mtu anakuwa na malengo yake. Hakuna mtu anayeweza kufanya kitu chochote ambacho kinaonekana labda kinamdhalilisha au wanakwambia tafuta hela kwa njia yoyote, ili mradi tu utunze malinda yako. Lakini watu bwana walikuwa wanamwandama sana. Lakini leo nimepita kwenye ukurasa wa Zamaradi Mketema, ameposti hii video inayomuonyesha Mwijaku akiwa kwenye nyumba yake mpya. Yaani wanakwambia ni castle. Mpaka ina swimming pool juu ya bati. Bwana Zamaradi ameandika hivi: hongera sana Mwijaku, ni kubwa sana. Naona 2024 mastaa wengi wameamua kupromosha mijengo, na Ijumaa hii tutashuhudia uzinduzi wa nyumba ya Mwijaku ambayo ameijenga ndani ya miezi isiyopungua 8. Ni nyumba ya ghorofa. Kwa hivyo wakatambulisha hivyo. Lakini bwana, kinachoshangaza zaidi, mjengo kama huu hapa amejenga ndani ya miezi 8. Hii bwana sijui tuiwekeje, tuisemeje? Yaani maana yake miezi 8 mbona kama ni michache sana kwa mjengo kama huu hapa. Lakini tusijaji sana hivyo, inabidi tu tumpongeze. Lakini wengine wakaja kusema hayo ni maigizo tu, ni maigizo, mnataka sijui kufanyaje. Kwa sababu gani huwezi kutuambia amejenga mjengo kama huo kwa ndani ya miezi 8 akawa amekamilisha na uzinduzi juu? Wengi wakasema kwa nini Mwijaku hajaposti? Mwijaku anavyopenda sifa, kwa nini hajaposti? Ameposti Zamaradi tu. Bwana, haya ni mambo mengi ambayo watu wame comment, lakini kuna mwingine amekuja aka comment akasema hivi: jamani, kuna mimi hapa ninayemtukana Mwijaku kila siku, sina hata kitanda mwenzenu, nimeweka kigodoro kile cha inchi 2.5 ndani chumbani kwangu. Kimenishuka. Kuna mwingine tena ka comment, wale ambao huwa mnamtukana Mwijaku mko wapi? Mnaojiita wanaume kamili, hamna hata kibanda, mnakaa kwenu. Mambo yamekuwa ni mazito. Bwana, tuendelee kumfuatilia Mwijaku, tusubirie hiyo Ijumaa ya uzinduzi. Ya kikubwa ni kumpongeza tu, na pia bwana atupe mbinu. Tujifunze mbinu. Najua siku hii ataongea mbinu ambayo imemfanya ajenge ndani ya miezi 8 akamilishe. Maana yake aliandaa pesa ya kutosha. Ukiwa na pesa ya kutosha hata ndani ya miezi 3 nadhani unaweza kuumua mjengo tu wa maana. Pesa ndo kila kitu. Asanteni, usikose kusubscribe channel yetu ya Binti Kigoma TV YouTube, TikTok, Facebook na Instagram. Mimi naitwa shangazi yako aka Binti Kigoma.
Inatoka sana package ya Dr. Rashid, uwe mweusi uwe mweupe unatumia. Na pia ukitumia hii package hauhitaji kuwa na sunscreen, yenyewe ina sunscreen ndani yake. Wale wenye machunusi sugu kuna package zenu, wale wenye michirizi sugu kuna package zenu, kuna wale ambao wameharibika na makrimu kuna package zenu, kuna package za kila aina. Karibuni. Kuna watu wana asili ya nywele lakini nywele kukatika mamba. Sasa mimi kwangu ndio suluhisho. Package unaipata kwa shilingi 70,000 tu. Na utanipa matokeo ndani ya wiki hii moja.